DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Mtazamaji wa channel yetu ya Ustawi wa Jamii DSM Digital, imekuwa ni kawaida sisi kama channel ya Ustawi wa Jamii DSM Digital kuleta taarifa zinazohusiana na masuala ya ustawi wa jamii, na leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 tuko hapa ukumbi wa Victorious Genesis ambao upo Kimara Temboni, ambapo kuna kongamano la wanawake wajane likiwa limeandaliwa na ENCC The Hope of Glory chini ya usimamizi wa Pastor Priska ambaye yeye alikuwa na haya machache ya kusema.
Tumaini kwa mwanamke mjane. Kama tunavyojua, mjane anapoondokea na mwenza wa maisha, changamoto nyingi sana zinatokea. Lakini pia siku ya leo tunategemea kuwa na wanawake karibia 500 mpaka 600. Lakini pia jambo lingine kwa jamii yetu, changamoto ni kubwa kwa sababu unapoandaa tamasha kama hizi, haya makongamano au seminars kama hizi, watu hawaoni umuhimu wa kuweza kusimama na huduma kama hizi kwa lengo la kuweza kuwainua wanawake wajane. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu kwamba watazame wanawake wajane kama bado ni watu ambao ni wenye thamani na heshima katika jamii ambazo wanaishi.
Niko kama mnenaji na mwombezi wa faraja. Maisha yanaendelea na mambo yanatokea. Kuna mambo yasiyotarajiwa lakini hayakanushiki, yapo. Kila watu wanapooana wanajua kuna siku moja kuna mtu ataenda na kuna atakayebaki, lakini fumbo ni kwamba watu hawajui siku hiyo ni lini. Na mwenzi anapoondoka mengi yanakuwa si sawa, si tu swala la upweke, watoto, mali, kesi, hata kurithi mambo ambayo mwenzi alikuwa hayajui ya mwenzi mwingine. Lakini hayo yote yanapotokea, lazima maisha yaendelee. Tuko katika kongamano hili la leo, wakati tukiwa tunaongozwa kwa mstari wa mbele kabisa na mshika bendera Pastor Priska, kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao walijeruhika wakalia machozi, wananyamaza, wanafuta machozi, wanapiga mbio tena kuandama ndoto za mambo ambayo waliamini kwamba yakitendeka katika maisha yao, maisha ya wanadamu yatakuwa bora.
Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Mheshimiwa Felista Mdemu ambaye yeye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii wa Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii generally tunahusika na jamii kwa ujumla, kama vile tulivyo na makundi ya wajane, watoto, wazee, yote makundi tunahusika nayo. Na tuna miongozo pia ya wajane iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Pastor Priska alipotuletea mwaliko wizarani, anamletea Mheshimiwa Waziri, alipokea kwa mikono miwili kwa sababu alijua wazi kwamba ni mlezi wa makundi haya maalum, yako makundi maalum. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akapata udhuru kidogo, akamtuma kuja kumwakilisha kwa ajili ya kushiriki makundi haya, kwa ajili ya kutiana moyo na kukumbushana mambo yanayoendelea. Na pia tunachoamini kwamba kuwa mjane sio kuwa mlemavu. Ujane sio ulemavu. Maana yake ukiwa mjane bado kama mwanajamii unatakiwa bado uendelee kusimama, uendelee kupambana, uendelee kutembea, si ndio? Kwa hiyo tunaendelea kuwatia moyo kwamba kundi hili maalum la wajane serikali inawatambua, tuko nao pamoja, na ndio maana leo tuko hapa na Baba Manase kwa ajili ya kushirikiana nao na kuwatia nguvu na kuwatia moyo kuhakikisha wananyanyuka tena.
Lakini pia mgeni rasmi alipata nafasi ya kuwasilisha salamu za serikali kwenye kongamano hilo.
Serikali inasomesha watoto kuanzia primary mpaka sekondari, inatoa bure bila ada. Manake sasa wajane wanarahisishiwa watoto wao waendelee kwenda kusoma. Kama ni baba alikuwa anasomesha watoto, baba ameondoka. Kwa hiyo serikali inaweka mazingira ya kuhakikisha watoto bado waendelee kufanya nini? Waendelee kupata elimu akiwa primary mpaka akiwa sekondari. Kuna 10% ambayo akina mama wanapata 4% serikali inaweka. Kwa hiyo bado inaweka mazingira hayo kuhakikisha akina mama wajane na makundi mengine wanapata mikopo kwa ajili ya kuendelea maisha. Maana yake maisha yaendelee, kama nilivyosema mwanzo kwamba ujane sio ulemavu. Kuwa mjane sio mwisho wa maisha. Maana yake kuwa mjane lazima maisha afanye nini? Maisha yaendelee. Kwa hiyo serikali inatambua hilo, na ndio maana leo serikali tuko hapa.
Wajane kutoka katika kongamano hili hapa Victorious Genesis walikuwa na machache ya kuzungumza, lakini pia kuwasilisha changamoto zao kwa wale ambao wadau ambao wana uwezo wa kuwasaidia kuona namna gani ambao wanaweza kuwakwamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Mimi ni kwa upande ni mfanya biashara. Mimi ni mjane wa miaka 6 toka nimefiwa na mume wangu.
Changamoto kubwa inatukuta wajane, manyanyaso. Wakati unapopoteza mume, ndugu wa mume wanasimama kutupokonya mali, au kuna wakati mwingine wanatunyanyasa kwa sababu anapoondoka mwenza wako unaonekana tena huna thamani, na wanatukatisha tamaa. Kupitia semina iliyopita, lakini nitaanza kusema kwangu mimi ilinipa matumaini moja, kwa sababu semina iliyopita mtumishi alitufundisha mambo matatu yanayofundisha habari ya dhuruba, ukomavu na neema. Kwa sababu alipotufundisha habari ya dhuruba, katika ujane tunapitia dhuruba nyingi sana, manyanyaso, madharau, tunakataliwa hata kwenye jamii. Kuna wakati mwingine hauonekani kama una thamani, hata kama unakaa na watu wanaweza kukusema vibaya kwa sababu ya ule ujane wako. Wakati unapoondokewa na mume wako, lile vazi la ndoa linapoondoka, linapoingia vazi la ujane, linakupa mahuzuni, linaukatisha tamaa na manyanyaso mengi. Lakini kupitia semina iliyopita kwangu mimi nataka nijifunze, nimesema nimepata baraka kwa sababu pale mtumishi alipotufundisha somo linasema tuwe na matumaini. Nawaambia wajane wote, kila mjane anapopita kwenye changamoto nyingi, jambo la kwanza mtumainie Mungu. Jambo la pili hawe na matumaini, Mungu yupo, atamsaidia na Mungu atamfariji.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.